Ndugu zanguni, nimekuja tena mbele zenu. Tumeshirikiana vizuri kwa hiyo mwaka 2020-25. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, wananchi wa kata Ipuli. Mimi nikiwa mwakilishi wenu wa kata Ipuli, kazi ya diwani ni kazi moja, ni kwenda kuwasemea wananchi wa kata Ipuli katika serikali na katika halmashauri ya manispaa ya Tabora. Na matunda mazuri mmeyaona wananchi wa kata Ipuli. Mnapokwenda kuchagua viongozi sio bora viongozi, nyinyi wenyewe mmeona Ipuli ya sasa na ya zamani mambo mawili tofauti, si ndio? Maendeleo si mmeona? Ndugu wananchi, mwaka 2020 mimi diwani nilikuja hapa kusemea ilani ya Chama cha Mapinduzi, na niliahidi kuwa barabara yetu ya Kigwangala hii hapo itakwenda kupitika. Uongo kweli? Kulikuwa kuna korongo kubwa zaidi ya miaka 20 ya kupitika. Uongo kweli? Kazi yangu Molo ilikuwa ni moja tu, kwenda kuwasemea wananchi wa kata Ipuli na kuleta maendeleo. Leo wananchi tunafurahia matunda ya CCM. Nani kama CCM?
Hakuna.
Nani kama Daktari Samia?
Hayupo.
CCM oye!
Hey.
Ndugu zangu wananchi, lazima tukumbushane haya kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi. Mimi mwenyekiti nikutoe hofu, kwa sababu Ipuli tunakwenda kifua mbele. Tumetekeleza miradi kwa asilimia 98. Vile vimeo vyote vigumu, mifupa migumu tumekwenda kuitafuna, imegeuka kuwa biskuti. Uongo kweli?
Kweli.
Barabara hii ambayo tunasimama hapa haijawahi kuwekwa mola isipokuwa nilipokuwa mimi diwani. Uongo kweli?
Ni kweli.
Leo tumeenda kutoboa barabara ya Mama Onyango pale zaidi ya miaka 15, leo watu wanapita mwenyekiti. Ndugu zanguni, swala la elimu yetu ya sekondari, tumejenga madarasa mapya zaidi ya 14, zaidi ya milioni 280 za Kitanzania zimekuja Ipuli. Nani kama CCM?
Hayupo.
Kwa leo nimekuja na jambo moja. Ndugu zangu wajasiriamali wa kata Ipuli wamekopeshwa mpaka wagonga kokoto. Kwa miaka yangu mitano wamekopeshwa wananchi wa kata Ipuli milioni 380 za Kitanzania.
Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi.
Pesa hizo zimekwenda kwa watu wenye ulemavu, zimekwenda kwa wanawake pamoja na vijana. Vijana mpo? Vijana mpo? Nendeni mkatoe kula kwa Chama cha Mapinduzi. Zile bodaboda zinazotolewa na halmashauri ya manispaa sasa zinakuja Ipuli kwa wingi,
Piga makofi na vigelegele.
tukishirikiana na mbunge wetu Hawa. Hawa ni mbunge makini, Hawa ana upendo na watu wa Tabora, ni mzao wa Tabora, ni mwanamke ambaye shupavu na jasiri. Tumpigie makofi dadangu.
Piga makofi kwa vigelegele kwa Mheshimiwa Hawa Mwaifunga.
Kata yetu ya Ipuli, ndugu mwenyekiti, mimi ni mwongeaji sana mwenyekiti, lakini naomba kama dakika mbili tu mwenyekiti, zinanitosha mbili tu. Mheshimiwa mwenyekiti, wakati naingia Ipuli tulikuwa tuna mitaa miwili tu katika TASAF ya wazee wangu, lakini leo hii mitaa yetu yote mitano serikali inatoa ruzuku ya wananchi wa kata Ipuli. Kwa miaka mitano serikali imetoa ruzuku zaidi ya milioni 280 kwenye kata Ipuli. Nani kama sisi?
Hakunaga.
Leo hii mwenyekiti, lazima tutembee kifua mbele. Tukienda upande wa maili 5 pale, ukifika jioni utasema ni Dubai, taa zinavyowaka. Rais Samia ametuletea shilingi bilioni 3 na milioni 500 kwenda kutengeneza lami kilomita 2.44. Nani kama sisi?
Hakunaga.
Na mimi nimshukuru dadangu Hawa Mwaifunga. Dada, nakushukuru sana. Na nitahakikisha kupitia wananchi hawa unakwenda kupata kura za kutosha.
Piga makofi.
Tulipambana kuhakikisha kituo cha maili 5 cha afya kinatoa huduma bora, upasuaji unafanyika pale, kazi zote za kibingwa zinafanyika maili 5. Leo ukienda odi ya kina mama vitanda vipya, odi ya watoto vitanda vipya, dawa za uhakika. Huo ndio bora ya usimamizi wa viongozi ambao tunawahitaji. Na Chama cha Mapinduzi kina viongozi bora. Viongozi bora watoki.
Mahali popote wanatoka CCM.